County 002 ambapo mwanahabari mwenzangu Niki Gitonga yuko katika eneo hilo. Uyapi Niki?
Haya. Asante. Katika kaunti ya Kwale taswira si tofauti sana ikilinganishwa na kaunti ya Mombasa kuhusiana na swala zima la vita dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya na zile mikakati ambayo iliyowekwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, basi imeanza kuwatia tumbo joto hasa wale ambao ni washikadau wa kurekebisha tu tabia, wale ambao ni watumizi wa dawa za kulevya. Wanasema kwamba iwapo basi kampeni hiyo ama juhudi za kukabili walanguzi wa dawa za kulevya zitakamilika, basi huenda hata wale ambao ni watumizi wakaweza kutiwa nyavuni na maafisa wa usalama badala ya kushika wale ambao ni waasisi wa kuleta dawa za kulevya katika ukanda wa Pwani. Tukifahamu kwamba kulingana na zile takwimu ambazo zimeweza kupewa na shirika la Teens Watch katika eneo hili, wanasema kwamba karibia vijana 18,000 katika ukanda mzima wa Pwani wameweza kuathirika na dawa za kulevya, na ni swala ambalo pia wanasema kwamba ni juhudi ambazo zinafaa kufanywa kwa pamoja, na hata tukikumbuka kwamba katika kaunti ya Mombasa baada ya Ali Punjani kuwa akitafutwa na idara ya usalama basi na kukosekana akisemekana kwamba yuko India kwa matibabu, wadau wanasema kwamba huenda watumizi wakalengwa badala ya walanguzi. Na sitaki kuzungumza sana, wacha nizungumze na Cosmas Maina ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Teens Watch. Tumuulize tu maoni yake mwanzo ni gani kuhusiana na huu sakanya sakanya ya walanguzi wa dawa za kulevya.
Nashukuru sana. Jina langu ni Cosmas Maina, mkurugenzi wa shirika la Teens Watch hapa Kwale. Tushasikia kwamba msako umetangazwa unafanywa kulenga wanaoleta madawa ya kulevya, lakini kwangu mimi naona ya kwamba serikali inafaa iangalie sana isije ikawa vijana wetu ambao wamebadilika kuacha madawa ya kulevya, wengine ambao pia wako njiani wanabadilika, na wengine ambao wanakunywa madawa ya methadone wasikuwe ni walengwa ambao serikali itaanza kuwachukua kama washukiwa wa madawa ya kulevya. Alafu pia vijana wetu wanaofanya kazi kwa mashirika yetu kama hapa kwa Drop-in Center, na sisi ambao pia tunashughulikia masuala ya kuwasaidia na kuwabadilisha vijana wanaotumia madawa ya kulevya, tusije tukawa kwamba itakuwa sisi ndio tutasumbuliwa, kwa sababu sisi ndio tunawasaidia vijana.
Kwani hofu yako ni gani Maina? Sinaona wao wanatafuta wale ambao wanaleta madawa hapa nchini.
Hofu yetu ni kubwa ya kwamba kila wakati serikali zote za ulimwengu huu na sana sana hususan Afrika, wakati wanasema wanatafuta watu wanaouza madawa ya kulevya, mwisho walengwa wakubwa wanaokuja kupata shida ni watumizi wa madawa ya kulevya ambao wako nyanjani, vijana ambao ni waraibu wa madawa kwa sababu ni wagonjwa. Hao ndio sana sana huja kudhulumiwa, kwa sababu tumeona tayari zishaanza kutafutwa hazipatikani. Mwisho itabidi waanze kuwasumbua vijana ambao ni watumizi wadogo wa madawa ya kulevya ambao hao ni wagonjwa ambao wanafaa kusaidiwa.
Kabla tujaanza mahojiano umesema kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo mnawapatia hawa watumizi wa dawa za kulevya kwamba mmebidi mzisitishe kwa sana sana mkienda nyanjani. Mbona mmezisitisha? Kwa maana ni huduma gani ambazo sasa hivi mmezisitisha kuwapatia hawa waraibu?
Kwa leo hivi asubuhi tulikuwa vijana wetu waende kule nyanjani kuweza kuzungumza na vijana. Tunafanya sessions za counseling, tunafanya HTS testing kule nyanjani, tunafanya pia program ya needle and syringe program. Hizo zote leo hatukuzifanya, wiki hii yote hatujafanya, na pia hatuoni kama tutaifanya hivi karibuni kwa sababu twaogopa wafanyikazi wetu wasiende wakaletewa shida na polisi ambao watakuwa wakifukuzana na wale ambao wanauza madawa ya kulevya.
Swali langu la mwisho, suluhu ni ipi kwa hivyo kwa haya yote, kwa sababu nasema nyinyi kama washikadau serikali haijafuata ile njia inayofaa kukabili tatizo hili. Suluhu kwa hivyo njia bora ni gani?
Kwanza ningesema Daktari Matiang'i alipokuja Mombasa hakutuhusisha sisi washikadau ambao ndio sisi twafanya kosi mzima, twafanya shughuli za kuwabadilisha na kurekebisha vijana. Suluhu ambao ningeomba serikali iendelee kufanya, wangefanya uchunguzi Kwa intelligence yao, kwa sababu wao na mapolisi wana nguvu ya kuchunguza pole pole na wanajua washukiwa wako wapi, ni nani wanaoleta. Tusisumbuane na vijana ambao hawana hatia, kazi yao ni kutaka kupona na kubadilika kuwa watu wema kwenye jamii.
Asante Cosmas Mane. Kwa kifupi niongee na kijana hapa. Mtazamo wako ni gani? Tumalize. Nitakuuliza swali langu ni hilo hilo moja, sina lingine. Mtazamo wako ni gani katika hili swala zima la kukabili utumizi wa mihadarati na pengine pia vijana wanasemekana ndio maana wanajiunga katika makundi ya kihalifu? Mtazamo wako ni gani?
Kwanza mtazamo wangu ni kwamba watu wajue kutofautisha kati ya mhalifu na yule ambaye ana shida ya utegemezi wa dawa za kulevya. Alafu jambo la pili pia ningeomba serikali yetu iweze pia kutembea na kwenda kuangalia nchi zingine wameweza kufuatilia vipi hili swala la utumizi wa mihadarati, kwa sababu watumizi wa mihadarati wana shida mbali na uhalifu, wana shida ya virusi vya ukimwi, wana shida ya mahoma ya maini, wana shida za TB. Tukiangalia Kenya sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba 18% ya uambukizi wa virusi inatokana na watu ambao wanatumia dawa za kulevya.
Kwa hivyo ungetaka kufanyweje tu?
Mimi kivyangu naomba serikali iangalie hili jambo upande wa kiafya na sio upande wa kama kihalifu. Na pia kama nilivyotangulia kusema, watu wajue kutofautisha kati ya mhalifu na mtumizi wa dawa tegemezi.
Okay, asante, asante Hamed. Umesikia watu wabainishe kati ya mhalifu na mtumizi wa dawa tegemezi, na kwamba operesheni bado inaendelea katika ukanda wa pwani, hasa katika kaunti ya Kwale pamoja na kaunti ya Mombasa, kutokana na yale mahangaisho ambayo wakazi wa Bamburi, ambapo karibia wakazi 15 waliweza kukatwa katwa mapanga na lile kundi linaloaminika kuwa la Wakali Kwanza, na huku katika kaunti ya Kwale pia wazee wawili ambao mmoja alikuwa kiongozi wa kidini aliweza kuuliwa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi siku tatu zilizopita. Ndio maana basi serikali nayo imeshika kasi kuwasakanya wahalifu waliko pamoja na kukabili hili janga kuu la utumizi wa mihadarati ambalo linaaminika kwamba ndio chanzo kikuu cha uhalifu kuchacha katika ukanda huu wa pwani. Sina la ziada, narudi kwenu studio.